Mwanangu. Kidawa mwanangu. Umekuja mama, nilikuwa kutafuta kweli mwanangu.
Nisikilize Faza, nikwambie kitu kimoja sawa? Yaani usionyeshe roho nzuri mbele yangu. Alafu una roho mbaya kinoma yani. Yaani wewe ni katili katika makatili katika jamii. Yaani wewe unamwacha Kidawa ateseke, eh? Akali unajua kabisa Kidawa na ndoto zake kibao kuhusu masomo. Unamfukuza hapa nyumbani unategemea nini? Unategemea wauni waishi naye au vipi? Unategemea masela waishi naye, si ndio? Wewe Faza, na kumind kinoma yani askari wangu. Yaani wewe sio mzazi bora. Yaani wewe ni miausho. Kidawa.
Abe.
Choma ndani.
Asante je.
Baridi.
Asante sana, shukuru.
Oa wewe, sikia. Sikia wewe. Sitaki kuleta majegeka. Sitaki ongee kitu chochote. Jichenge. Jichenge babu.
We mtoto wewe, baba yako si alikufukuza hapa ndani? Eh? Alikufukuza. Mtoto wewe ni king'ang'a wewe. Yaani mtoto wewe ni king'ang'a. Sijapata kuona katika maisha yangu wewe mtoto. Yaani mtoto wewe kilichokulisha hapa ndani ni umalaya. Mtoto wewe ni malaya sana. Na ipo siku utakuja kumdangia mpaka baba yako.
Wewe malaya sugu wewe. Usiokosa uchai sugu. Hivi unaongea kama nani humu ndani?
Naongea kama mrisi wa mali za baba yako hapa ndani, unasemaje?
Kwa ninavyokuangalia wewe, akili zako hazipo timamu. Yaani akili zako kama mtoto.
Wewe mtoto koma wewe.
Koma mwenyewe.
Unaniambiaje wewe?
Ndio unayataka wewe, eh?
Wewe mtoto huna adabu.
Hivi unaniweza mimi? Unaniweza na wewe nitakuumiza wewe mzee wako baada ya kuta umekufa wewe. Nitakuumiza wewe. Wewe koma, chezea vyeupe, vyeupe nitakuchafua wewe. Nitakutia doa unikome. Wewe endelea.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakomba jana nakomba na leo, e Mungu wangu.
We Juma.
Mimi yule yule mtoto mama mjane nekomba kila siku inayoitwa leo.
Juma. Naona mwenyewe upo busy na kufanya kazi.
E Mungu wangu ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani.
Ndiyo mamdogo, hapa nilikuwa niko bize kidogo kwa sababu nilipata oda ya maji, kwani wateja walikuwa wanahitaji maji kama madumu 5 hivi.
Mola sikombi kalina wala sikombi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah.
Ndio maana nilikuwa najaza maji kwenye ndoo na nichukue madumu ndani kwa ajili ya kuyajaza.
Ah, vizuri.
Mi sikombi madolali wala sikombi mamilioni, mina kuomba vichenji.
Sasa Juma, kuna vitu vyangu nataka unisikie. Ukienda sawa, shule unaenda.
We mamdogo, sema kweli. Basi sawa mamdogo, mimi nipo tayari.
Juma, asubuhi ukiamka, ukauze maji kwanza, uniletee hela. Cha kwanza. Cha pili, ufanye usafi ndani, uoshe vyombo, unipikie asubuhi chai, ufue nguo za ndugu yako. Ukimaliza unaenda shule.
Mamdogo, hapo kwenye kumfulia ndugu yangu, kwani ndugu yangu si mtu mzima tu yule, anaweza akafua mwenyewe nguo zake.
Oh, Kwa hiyo sasa unajipangia. Si ndo manake? Unataka kwenda shule utaki.
Nataka mamdogo.
Nimekwambia asubuhi ukiamka
Basi sawa mamdogo, mimi nipo tayari, nitafanya kama unavyohitaji wewe. Nitakuwa nakufulia nguo, nitabeba maji, lakini pia vile vile nitapika, na hata huyo ndugu yangu mimi sioni shida kumfulia hizo nguo.
hicho ndo ninachokihitaji. Kama ukiweza kufanya hicho, shule unaenda.
Basi sawa mamdogo. Alafu mamdogo, ujue mimi swala la kusoma nilipo katika ndoto zangu, yaani lipo kwenye akili yangu na ni kitu huwa ambacho nakipenda. Lakini pia mamdogo, vile vile natamani nikija kusoma nikafanikiwa nikazipata mali kwa ajili ya elimu, nikawa na pesa zangu nyingi, hapa nyumbani nataka nipabadilishe, kwani kuna nyumba moja huwa nikipeleka maji na kutaga kuna sumenti zimepangwa pangwa kama matofali. Ile nyumba huwa inanivutia sana. Kwa hiyo natamani na mimi hapa nyumbani nipaweke kama kwenye nyumba za wenzangu ninavyoona. Alafu kingine cha mwisho mamdogo, nahitaji hata wewe nije nikubadilishe katika maisha yako, yaani uishi kibosi.
Juma, endelea na kazi zako.
Ni mimi yule yule lokomba juzi nkakomba jana nakomba na leo, e Mungu wangu, mimi yule yule mtoto mama mjane nekuomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu, ulisema niombeni nitawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki,
Uko wapi? Mbona mpaka sasa hivi hujafika baby?
wala sikuombi mavogi, nachokuomba alhamdulillah,
Abe,
Nakaribia hapa maana tuni ndo nimechukua kwenye Dakota ni
fanya haraka, nimekaa sana peke yangu hapa, nimefika nyumbani haupo.
kono uweze kwenda kwa kinywa.
sawa.
Ah, sawa.
Mambo?
Poa. Ila mwanaume unazulula. Yaani si ulikuwa wapi muda wote au unanichiti?
Hamna mke wangu, mimi siwezi nikakuchiti. Vipi lakini maendeleo?
Maendeleo ni mazuri. Tena mazuri haswa tu. Sema nimefanikiwa kila kitu kwa sababu bado kitu hichi kimoja. Bado sahihi ya ule mzee tu, lakini hati ipo hapo.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu, unajituma sana. Alafu kingine, hivi vitu vinaenda kwa mipango. Mimi naamini kwamba ule mzee si unamweza. Kikubwa ongeza tu juhudi na ufundi kwenye kazi yako, ili mradi hata kama anatoa saini atoe mwenyewe kwa kupenda, ili isije kakuletea shida baadaye. Sawa mamangu?
Ila mwanaume una mbinu nyingi. Ila mume wangu nimekumisi sana. Si unajua tena muda mrefu uko busy, mimi mwenyewe pia niko busy, yani da najikuta nina hamu sana na wewe mume wangu. Leo vipi? Kwa hiyo tunarudi nyumbani?
Kwa hilo tu usijali mamangu, mimi naamini leo utafurahi. Yaani leo nataka nikumbuke zile enzi zetu tulivyooana, yaani namaanisha zile saba. Yaani leo mule ndani mimi nashinda na msuli tu.
Yaani naomba leo kanipige bao, yaani kama vile Yanga alivyompiga Simba. Maana sio kwa hichi kichupa kilichojaa.
Usijali, utafurahi. Nataka mpaka kijasho kinitoke.
Yaani mume wangu. Ah, sawa.
Umeamia kidogo amenichubua.
Pole sana shemeji yangu. Lakini nikuombe kitu kimoja shemu, kwamba hii siri baki kuwa ya kwangu mimi na wewe. Usije kumwambia mtu yoyote, kwani kumwambia mtu itakuwa kama vile umejivua nguo. Alafu swala hili ni kwa nini wametaka kukufanyia vile tena mchana kweupe kabisa? Au kuna mtu una kisasi naye?
Hapana shemeji, mimi sina hata kesi na mtu. Binadamu tu ameamua kunifanyia unyama.
Shem, ni bora mara 10 kama kuna mtu umemkosea ukamwomba msamaha, kwani mkiendeleza hichi kisasi anaweza akakupeleka pabaya, kwa sababu leo umepiga bahati, mimi nipo, kesho mimi sipo, si wanakubaka wale.
Shemeji, mimi sijui. Tena najikuta tu amenitokea yale alonitokea, ila mimi sijui.
Basi sawa, mimi hapa tu nikwambie kwamba unaweza ukaenda nyumbani, lakini zingatia hilo nilokuambia kwamba hii siri ifiche, hakikisha hakuna mtu yoyote anayejua, na hata ndugu yangu usije ukampa taarifa hizi, maana yule ni mkorofi.
Sawa shemeji yangu, nimekusikia. Na asante kwa msaada wako. Sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa kwa msaada ulionisaidia. Nashukuru sana.
Basi sawa shemu, ila kuwa makini.
Sawa shemu, asante.
Poa.
Halo?
Halo
Eh.
kaka, kwani uko wapi? Maana mi nasikia njaa hapa nilipo, yani sielewi, alafu wewe mwenyewe huonekani hata mtaani.
Wewe Kimbi, nitakuvuruga sasa hivi. Yaani nitakuvuruga sasa hivi. Wewe umejisahau nilikwambia nini? Nishakwambia ukitaka kuongea na mimi anza kuamkia. Haya, amkia chapu.
Shikamoo kaka.
Nyoko nyoko nyoko. Au unataka nini? Shida yako nini?
Kwani unarudi lini kaka?
Sikiliza sasa, kwenyewe mimi kurudi hapo haijulikani na udilini. Mimi hapo nyumbani kwetu. Hiyo nchi yangu mimi muda wote na zao yote naingia hapo. Wewe usitaki kuniuliza uliza unarudi lini? Kwani mimi bahasha yako? Unaniuliza maswali kama unarudi lini bahasha yako?
Saa kaka, wewe unavyosema kwamba utarudi muda wowote, alafu umeniacha hapa nyumbani, hujaniachia kitu chochote. Isitoshe mwenyewe sina kazi, wewe unafikiria mimi hapa nyumbani nitaishije?
Unaishije? Wewe mtoto wa kike kweli? Eh, wewe superwoman kweli kabisa. Usiniambie mimi unaishije, kwani mimi huku naishije? Hapo mimi sijajua lini nitarudi, sema muda wote nitaingia. Wewe cha kufanya hapo kaza. Au wewe afande nilegezee kamba? Haina afande nilegezee kamba hapa, kaza. Mtoto wa kike unashindwa kukaza wewe nini? Au una duka wewe? Una duka? Maana nakuona kama ushaanza kutoka kitambi hapo ndani.
Saa kaka, wewe unamaanisha nini kusema mimi nina duka?
Hey, shoga yangu namba yangu mwenzako imetoka.
Namba gani tena?
Danga yangu unaniweka mjini ila hapo.
Wewe. Sawa.
Unaendaje mtoto mzuri?
Kwa hiyo 50,000.
Abel, ina maana hujaniona au?
Oa wewe. Mimi nimeshiba kila siku kula mboga za majani. Niache leo nikale maini. Kwa hiyo calm down, nikajipigie pasi zangu. Ondoke mtoto mzuri.
Mambo.
Poa.
Unaendaje hapo?
Short time 30,000 mpaka asubuhi 60,000.
Hi? We vipi babu, ina king'amuzi ndani au?
Hey, we kaka, ndo habari ya mjini hiyo.
Nini?
Kwani wewe una shilingi ngapi?
Mimi kwa na 25 hapo kulala tena, maliza kama chizi hapo.
25,000. Fanya basi 40,000. Tunaenda kufanyia ndani kwangu, kwa hiyo hata usijali.
Ni 30,000 mwisho.
30,000 jamani, fanya 40,000. Kwani unanionaje? Mtoto mkali, nalipa na kila kitu. Fanya 40,000 basi.
Basi ndo. Hapo na 28.
Wewe unataka kujua naishi na nani au unataka huduma? Lete changu kwanza, mambo mengine yaendelee.
Ina maana uniamini au? Kutoka kule tumeongea vizuri tu, vipi tena? Hebu ngoja kwanza. Vipi? Nipe huduma nikupatie hela. Ukajua sina hela au?
Wewe ulishaona gapi mtu anatoa huduma ajui hata ile inatokea wapi? Nipe hela nikupe huduma.
Nisikize nikwambie. Asifanya kazi na asile. Unategemea vipi mtu ufanye kazi kabla ya mwisho wa mwezi ushapokea hela? Ushawahi kuiona wapi? Nipe huduma, nipe hela. Wewe wasiwasi wako nini? Kama tumeshindana basi. Nini?
Sawa. Lakini nikimaliza kazi yako si uhakika?
Asubuhi uhakika. Tena nakuahidi kama utafanya vizuri mimi nakutunza mwenyewe katikati ya mchezo mimi nakutunza.
Shemu, mbona umelala sehemu chafu kama hii?
Hamna shemu. Nilikuwa nimepumzika hapa nikajikuta nimepitiwa na kausingizi.
Hata kama shemu umepitiwa na usingizi, ndio ulale sehemu chafu kama hii? Na mbona hapo na mzigo? Au kuna kitu kimetokea unanificha shemeji yangu?
Shemu, yaani mimi naona wema wangu ndo umeniponza, kwa sababu sielewi mpaka dakika hii hapa. Mimi kukusaidia wewe ndio chanzo cha matatizo yangu haya.
Mbona siku hiyo unachokimaanisha?
Yaani nyumbani hawataki kunielewa na hawataki kusikia kuhusu swala hilo. Ndugu yangu anachoamini yeye kwamba mimi nimehusika kwa kubaka wewe hapa.
Mbona Jay kachukua uamuzi kama huo? Sawa basi. Twende mimi nikaongea na Jay. Kwa sababu mimi ndo chanzo cha matatizo yote haya.
Ah, shemu, hapana. Sidhani kama je atakuelewa. Kwani naamini kwamba tukienda ni sawa na mtu anayetwanga maji kwenye kinu.
Siwaze shemeji kuhusu hilo. Wewe twende tu, mimi lazima utanielewa. Kwa sababu mimi ndo chanzo na tatizo.
Basi sawa, mimi pia nitashukuru kama itakuwa hivyo.